Ni mrembo wenu Akeelah hapa. Leo tunazuru mji wetu mzuri wa Mombasa ili unifahamu vizuri na kwa nini nafanya mziki wangu hapa.
Mombasa ndio mji wa kale zaidi na wa pili kwa ukubwa nchini Kenya. Kihistoria, mji huu ulikuwa ndio njia kuingia Afrika Mashariki, mabaharia kutoka Ulaya, Asia na Uarabuni, wote wakiwa wanatua hapa. Matokeo yake, utamaduni wa Kiswahili. Akeelah ambaye jina lake hasa ni Fatma Hemedi amekuwa katika mji huu wenye shughuli chungu nzima na nyimbo zake nyingi ni kuhusu mapenzi.
I realized that I could sing at the age of 4. So
Nilifahamu kwamba naweza kuimba nilipokuwa na miaka 4. Kwa hiyo familia yangu ikaona ala, kumbe naweza kuimba. Kwa hiyo wakanishika mkono. Kwa hiyo nikawa naenda shule na nikifanya mziki pia.
There, so I just continued with it, school and music, school and music.
Hewa ya mji huu kawaida imejaa harufu ya viungo vizuri vya kupikia, na kwa kuwa yeye ni mwenyeji wa Mombasa, Akeelah anafahamu hasa ni wapi pa kupata viungo vizuri. Viungo vyote unavyovitaka wewe unaweza kuvipata hapa.
The spices that you see here.
Viungo unavyoviona hapa vililetwa na Waarabu na Wahindi na Wazungu wanaotoka Ulaya. Kwa hiyo mapishi yetu yanawiana na viungo hivi vikifanya chakula kiwe kitamu.
Really good and have that beautiful flavor in it.
Sehemu nzuri za kupumzika Mombasa ni fukwe zake za bahari, ambapo mbali na kuogelea unaweza kufanya mengi kama vile Akeelah.
What the hell? Wow, this isn't bad after all.
Jua linapotua, Mombasa inatuonyesha kwa mara nyingine tena ni kwa nini mji huu mkuu wa pwani ya Kenya ndio sehemu nzuri ya kupumzika.
I've just shown you a few attractions here in
Nimeonyesha vivutio vichache tu vya Mombasa na kuna mengi zaidi katika mji huu, na kwangu mimi hakuna mahali kwengine ninakotaka kufanya kazi yangu ya mziki bali Mombasa. Na washauri muje muitembee Mombasa na mujionee mengi.
Jambo, karibu Mombasa.